Realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God.
Kuna majina machache sana Kenya ambayo yameathiri siasa na historia ya taifa kama Raila Amolo Odinga. Lakini leo tutazungumza na mtu ambaye aliacha dunia akiheshimiwa, akipendwa na wengine na huku akichunguzwa na wengine.
Tarehe 7 mwezi wa 7, Ijumaa ijao, Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema ya kwamba enough is enough. Punda imechoka, punda imechoka. Kwa hivyo watajitokeza, wao Wakenya wote watajitokeza.
Kifo chake kilishaweka taifa nzima kwenye national mourning na alipewa state burial yenye heshima kuu zaidi. Baada ya hilo aliteseka, alipitia mengi na aliyaona mengi ambayo tungetaka kuyazungumzia. Na hii ni Siasa Leo Media. Karibu na uweze kusubscribe. Raila alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka wa 1945 pale Maseno, Kisumu. Aliishi maisha ya kisiasa tangu utoto wake kwa sababu alitoka familia ya siasa. Baba yake ni mwenda zake Jaramogi Oginga Odinga, the first vice president wa Kenya baada ya uhuru. Ukiona jina Odinga huku ni historia nzito, lakini Raila hakuishi kwenye political comfort zone ya autopilot. Alifanikiwa kwa mabishano, msisimko na kujituma zaidi. Raila alisoma nje ya nchi. Alipata digrii yake ya mechanical engineering huko East Germany. Baada yake akarejea Kenya na kufanya kazi kama lecturer kabla ya kuingia kwenye siasa. Lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wa big fight yake dhidi ya one party rule ya KANU chini ya President Daniel Arap Moi. Kwa sababu ya mapambano yake dhidi ya serikali, alikamatwa na kutumika gerezani mizigo ya miaka mingi bila trial, hali iliyomuunda kuwa mgombea asiyevunjika. Mwishoni wa miaka ya 80, Kenya ilikuwa bado chini ya the one party rule. Raila akasimama wazi kupigania utofauti wa vyama vya siasa. His determination ilikuwa kama niko hapa kupigana hadi mwisho. Hakuogopa kubaki gerezani au kushikwa na polisi. Labda syndrome ya mtu ambaye ana raison d'etre juu ya haki za watu. Kwa wengi, Raila alikuwa enforcer wa rights za wananchi, na hiyo ndiyo ilimpa support structures kubwa zaidi miaka iliyofuata. Raila aliingia bunge mwaka wa 1992 na tangu hapo akaendelea kuwa kingmaker kwenye siasa za Kenya. Alikuwa energy minister na afisa mwingine serikalini kabla ya kuunda chama cha ODM ama the Orange Democratic Movement. Lakini safari yake haikuenda kwa raha. Alikuwa akirudi juu na chini, kucheza na vyama, kutunga mikataba, kuunda coalition na tukumbuke kwamba ndiye aliongoza miaka ya kampeni zenye msisimko na mabishano makubwa ya uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka 2007 ulikuwa pivotal. Raila alipata kura nyingi, lakini serikali ilitangaza mshindi mwingine. Pili zilirudisha Kenya kwa machafuko makubwa, hali iliyopelekea Power Sharing Agreement ambayo Raila akawa Prime Minister wa Kenya, nafasi ambayo haikuwahi kuwepo kabla yake. Hii ilikuwa milestone kubwa kwa demokrasia ya Kenya. Na Raila ndiye mwanasiasa aliyefanikiwa kusimamisha serikali ya muungano baada ya mgogoro mkubwa zaidi. Raila amejaribu kuwa rais mara tano: 1997, 2007, 20.
The ayes have it. Asante.
2013, 2017 na 2022. Kwa kila mara alikuwa akipigania sana, akitetea matokeo na mara nyingine hadi kotini. Hata bila kushinda urais, legacy yake ilikuwa kubwa zaidi. Alibadilisha siasa za Kenya, alileta devolution 2010 na aliendelea kuwa leader wa upinzani licha ya ushindi wa vyama vingine. Kama wengine wanavyosema, Raila aliwaandaa watu wa kawaida kujiamini kisiasa, kitu ambacho hakikuwa common tayari. Raila pia alifanya positive moves za building bridges na makundi mengine ya siasa kama Handshake na Uhuru Kenyatta na pia mpango wa kushirikiana na William Ruto mwaka mmoja kabla ya kifo. Hii siasa ilisababisha changamoto na baadhi ya supporters wake ambao waliona kuwa betrayal, lakini kwa Raila ilikuwa ni njia ya kuhakikisha unity. Mwezi Oktoba tarehe 15 mwaka 2025, Kenya ilipokea habari mbaya zaidi.
Waletea tangazo la kuhuzunisha.
Naam, Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Naam, habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Naam, tangazo rasmi linasubiriwa kutoka kwa familia ya Odinga na serikali ya Rais William
Raila Odinga alifariki dunia akiwa India akiwa na umri wa miaka 80. Ilitolewa national mourning na serikali ikaamua kutumia state burial kujumuisha heshima za taifa pamoja na 17 gun salute, baridi ya kijeshi na mazishi yake kufanyika nyumbani kwake Oboda, Bondo, Siaya, karibu na baba yake Jaramogi Oginga Odinga. Mikutano ya kuomboleza ilivutia maelfu ya wananchi, viongozi wa Afrika na dunia nzima, hata wakati kulikuwa na msongamano wa changamoto za usalama kwenye maeneo ya kuonyesha heshima. Raila Odinga alikuwa zaidi ya mwanasiasa. Alikuwa mfalme wa demokrasia mahiri, anaweza kuchukuliwa controversial, lakini aliwahi kuongeza mabadiliko makubwa ya kisiasa nchini Kenya. Alimwaga maisha yake kwa ajili ya mfumo ambao wengi wetu tunaishi leo. Atakumbukwa Raila kama baba, kama fighter, kama strategist au kama mtu aliyejaribu kabisa bila kushinda ufalme. Hiyo ni story yako na hii ni legacy ya baba. Hii ni Siasa Leo Media kwa story ya Raila Amolo Odinga. Kama umependa video hii, like, subscribe na comment ukijibu swali. Je, Raila alikuwa baba wa kweli wa Kenya? Tungependa pia kukusaidia na biography nyingine ili uweze kujiunga nasi, subscribe na uweze kuweka notification bell ili upokee ujumbe punde tu tunavyotengeneza video kama hizi.